Yaani kuweka fikra katika maandiko, alafu hizo fikra zikazua hoja zilizokuwa zinaleta mashindano. Alafu hizo fikra zikazua hoja zilizokuwa zinaleta mashindano. Wakatoa hoja kila mmoja, wakatoa hoja kila mmoja na kuuliza maswali. Kwanza walioji, yani kuweka fikra katika maandiko, alafu hizo fikra zikazua hoja zilizokuwa zinaleta mashindano. Wakatoa hoja kila mmoja na kuuliza maswali. Hivyo ndio watu wanafaa, ndio inakuwa si jambo mbaya. So swali moja likabaki halikujibiwa. Swali moja lilibaki halikujibiwa. Wakapeleka makao makuu. Wakapeleka katika makao makuu kule Yerusalemu. Yaani, wacha nirudi vizuri. Acts chapter 15 from verse 1. Kitu cha kwanza kilichofanyika, walioji. Maanake nasema nini? Waliweka fikra katika maandiko, alafu hizo fikra zikazua hoja zilizoleta mashindano. So tunaanzia kwenye, walianzia kwenye kanisa la mataifa kule kwenye Paul na Barnaba walikuwa. So wakatoa hoja kila mmoja na kuuliza maswali. So swali moja likabaki halikujibiwa. So wakaona ni vyema wapeleke makao makuu kule Yerusalemu ili ulienda kutatuliwa. Hebu soma 28 tena.
22 inasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima.
So walioji mwishowe walikuwa na makubaliano. Walikuwa na makubaliano shirikishi baina ya sisi na Roho Mtakatifu. Walioji mwishowe kulikuwa na makubaliano shirikishi baina ya sisi na Roho Mtakatifu. Mfano, ama hoja niseme swali. Kuna mambo katika maisha yako ambayo yanahitaji maongozi. Swali, kuna mambo katika maisha yako ambayo yanahitaji maongozi. Utajuaje nini cha kufanya? Swali, kuna mambo katika maisha yako ambayo yanahitaji maongozi. Utajuaje nini cha kufanya? Jibu, sio mbaya kuoji. Yaani sio mbaya kuoji. Unaweza ukaoji. Sio mbaya kuoji. Tunaona walioji, manake walifikiri na kuoji toka katika maandiko. So wakati unahitaji kufanya jambo na hujui cha kufanya, unaweza ukaoji, unaweza ukarudi kwa maandiko ukahoji pole pole, ukafikiri kwa upana. Nini maandiko inasema nini kuhusiana na kile ambacho na kinasikia kinatokea ndani yangu. Na baada ya hapo wakatumia neno la Mungu kutengeneza hoja sawa. So wakati una maswali ndani yako, tumia neno la Mungu kuweza kutengeneza hoja. Tumia neno la Mungu kuweza kutengeneza hoja ambazo zitaibua maswali ndani yako, na hivyo ndio mtu anafaa afanye. Unapotumia neno la Mungu kuhoji kila ambacho unataka kufanya, pato kitaibua maswali. So unatumia neno la Mungu kutengeneza hoja, zinaitwa opinion. Tumia neno la Mungu kutengeneza hoja, usitumie akili yako. Tumia neno la Mungu kutengeneza hoja. Nataka kuanza kitu fulani, naweza nikaenda kwenye neno la Mungu, linaweza kuwa linasema nini kuhusiana na hilo eneo. Unataka kuoleka, unataka kuoa, naenda kwa neno la Mungu linasemaje kuhusu, kuna maongozi ya Mungu pale, inasema nini? Natengeneza hoja. So hoja zako Hoja zako zinakuwa zimetokana na neno la Mungu. So walioji toka kwa neno la Mungu, na toka hapo wakatengeneza opinion toka katika hilo neno la Mungu. Andika neno la mwisho ndio hili. Andika kwamba kwa maneno mengine maongozi ya Mungu yanatambulika zaidi kwetu. Kwa maneno mengine, maongozi ya Mungu yanatambulika zaidi kwetu tunapokuwa tumejizoesha kuhoji na kufikiri toka kwa maandiko. Kwa maneno mengine, maongozi ya Mungu yanatambulika zaidi kwetu tunapokuwa tumejizoesha kuhoji na kufikiri toka kwa maandiko matakatifu ama kutoka kwa maandiko. Mfano ni huu. Chenye nimesema mfano wake ni huu. Waamini wawili wakikinzana katika jambo moja linalofanana. Waamini wawili wakikinzana katika jambo moja linalofanana, na mmoja akawa amejaa neno la Mungu na mwingine bado. Huyu aliyejaa neno ataonekana kufikia tamati wa hilo jambo kwa haraka bila ya huyo mwingine, lakini wote wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Mfano ni kwamba waamini wawili wanaweza wakakinzana katika jambo moja linalofanana, na mmoja akawa amejaa sana neno la Mungu na mwingine bado. So huyu aliyejaa neno la Mungu ataonekana kufikia tamati wa hilo jambo kwa haraka bila ya huyu mwingine, lakini wote utakuta kwamba wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Hivyo kujawa neno la Mungu kuna tuharakishia sana kufikia hitimisho la nini cha kufanya. Kujaa neno la Mungu kuna kuharakishia sana kufikia hitimisho la nini cha kufanya. Tulisema unataka kufanya kitu na hujui nini cha kufanya. So huyo aliyejaa neno ataanza kufikiri, je, mwitikio wangu ulikuwa nini? Nilianza kuhoji katika neno la Mungu. Hapo ndio tutafikia, tutaendelea kuanzia pale. So manake huyu aliyejaa neno la Mungu ataenda kwa neno la Mungu kwa sababu amejaa neno la Mungu. Ataitika katika neno la Mungu na haraka haraka atajikuta kwamba yeye amefikia haraka kwa kila ambacho mlikuwa mnalumbana. Na yule ambaye hajajaa neno la Mungu hata anaweza baki tu kwamba hajajua chochote, hajui kitu, hajui nini cha kufanya. So ndio sababu Paul anasema neno la Mungu na likakae kwa wingi ndani yenu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hata.